Hamadi Juma, sheha wa shehia ya Maziwa Ng'ombe. Kuhusiana na tukio la kufa kwa ng'ombe wa hawa wa Bwana Hatibu Mjanawe, mimi nilikuwa nimekaa nyumbani, akanipigia simu. Aliponipigia simu akaniambia napata mtihani kidogo. Namuuliza nini? Washakuja watoto wangu wasema ng'ombe wangu wote washakufa. Nachukua pikipiki mie na kwenda kwenye ng'ombe, nikifika ng'ombe wawili washakufa kweli. Kwa hivyo mimi kama mimi, amenipa ripoti hiyo muda ambao si rafiki tena ya kuweza kupata madaktari kwa uharaka, wakati yeye mwenyewe alikuwa kashafika kwenye eneo, na sijui kama alipofika ilikuwa waanza kufariki au,
Walikuwa waza kufa kwa sababu jamaa kampita wapapatika wale jamaa wale watoto walia hapo ndio ambao kwa ametolewa mmoja.
lakini hata hivyo kwa wakati aliponiambia hisia yangu haikunipelekea kama tuwaite madaktari. Niliona washakufa. Yeye akafikiria sana kwa inaweza ikawa anafanywa hujuma, lakini mimi ninalomwambia, namwambia pengine ni majani. Naambia majani siku zote nang'oa, siku hizi haya ndankilisha, inaweza ikawa ni hujuma. Anaponiambia hivyo mimi kikubwa na nasihi kama avumilie mitihani ya kufiliwa ni mifugo, kila mtu huwa yamfikia, kinachotakiwa ni subira tu. Kwa hivyo vile vile na mimi niseme tu kwa wafugaji, kipindi kama hichi ambacho daktari kashasema kama ikifika muda huu tuwe na hadhari, basi na mimi nafuata kauli ya madaktari kwamba wafugaji katika muda kama huu wawe na hadhari kutokana na kulisha kwao.